Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Amani ya Yesu iko ndani mwenu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kitu cha kwanza nitamshukuru Mungu kwa mema yake juu yangu. Ni mengi Mungu amenitendea.
Eza na mingi Nzambe asaleli ngai.
Na wazia mwe peke yenu mnajua.
Oyebi ndenge nini nazalaki.
Tangia mwezi wa 4 ndio ilikuwa mwisho wa mimi kusimama. Haleluya. Unaweza kuwa mzima kwa geuka kwa kilema. Tangia mwezi wa 4 ndio ilikuwa mwisho wangu wa kusimama hapa kwa altar.
Depuis na 4 mois
Kweli sikukuwa najua kama nitaweza tena simama, watoto wa Mungu.
nazalaki koyeba te soki nakoki kotelema.
Kitu nilikuwa namuomba tu Mungu, namuelezea aichukue roho yangu,
Naza koyebisa Nzambe azwa kaka molimo na ngai,
apumzishe roho yangu.
apemisaka molimo na ngai.
Kweli Mungu ni Mungu wa huruma.
Nzambe aza Nzambe ya mawa.
Sikuwa najua tena kweli kama naweza kusanyika ndani mwenu,
Nazalaki koyeba te soki nakoki koyangana liboso na bino.
wala sikuwa najua tena kama naweza kusimama gisi nasimama hivi.
Nazalaki koyeba te soki nakoki kotelema ndenge natelemi boye.
Lakini Yesu amependa vikue hivi.
Mais Yesu alingi ngai ezala boye.
Yesu amenipenda kweli, amenipigania.
Yesu alingi ngai, abundeli ngai.
Hata nikingali nasimama kwa shida,
Malgré nazotelema na pasi,
lakini amenitendea.
kasi asaleli ngai.
Hata kwenda naenda na kale kakinga kavilema,
Malgré nazotambola na velo wana ya bato ya problème,
niko najisikia nguvu iko inakuya.
mais nazoyoka kaka makasi ezoya.
Sio kama vile nilikuwa,
Ezalaki te ndenge nazalaki.
sio kama vile nilikuwa nikienda na kunjama,
Ezalaki ndenge nazotambola nazogunzama.
sio kama vile nilikuwa nikitambaa,
Ezala lokola naza kotambola na maboko.
sio kama vile walikuwa wakinibeba kwenye wese.
Ezalaki boye ndenge bazalaki komema ngai na toilette.
Leo najiendea kwenye wese peke yangu,
Nga lelo nazotambola nga moko kokende na toilette.
naoga peke yangu, napima hata kusukula masahani,
Nazomisokola. Nazomeka ata kosokola sahani.
napima hata kupiga chakula na watu wanakula.
Nazomeka ata kolamba biloko bato balie.
Kweli kwangu ni maajabu, kweli kwangu ni maajabu.
Epa na ngai eza bikamwa. Epa na ngai eza bikamwa.
Sikuwa najua kama itakuwa hivyo.
Naza koyeba boye te ekozala boye.
Nilikuwa naona naishia,
Naza komona kaka na suki.
nilikuwa naona kabisa naisha, lakini Yesu amesema hapana, hujaisha.
Naza komona kaka na suki. Mais Yesu alobaki na nano na suki te.
Kweli ninambariki Baba, sina cha kumpatia Jehova ila namrudishia shukrani,
Napamboli papa. Naza na eloko kopesa ye te, mais nazozongisa ye nkembo.
namrudishia shukrani kuona tena nisimame mbele ya kondoo zake,
Nazozongisa ye merci. Komona tena, komona lisusu natelema.
kuona tena nisimame kwenye madhabahu.
Komona mpe nazotelema na etumbelo.
Acha sifa zimurudilie Baba.
Lokumu ezongi epai na ye.
Na wazia nilikuwa na kiu ya kuhubiri,
Nazalaki na posa ya koteya.
mpaka nilisema ikishindikana kufika hii wakati nisimame,
Soki nakoka te kokoma ti lelo natelema.
nitaikaa hata chini,
Nakofanda ata na se.
lakini nitoshe kenye kiko ndani ya roho yangu.
Nalongola oyo eza na motema na ngai.
Juu najua Mungu amenileta hapa kwa nini.
Mpo nayebi Nzambe ayeli Mpo na nini awa?
Hata kisi shetani iko anatupiganisha,
Malgré Satana azobundisa biso, nde ezopesa biso makasi.
njoo iko anatupa nguvu, kwa sababu niko najitambua kwamba niko mtoto wa Mungu.
Nazomiyeba ndenge naza mwana na Nzambe.
Hawezi napiganisha wale waliomfuata shetani, hapana.
Akoki kokende kobundisa bao balandi nzela na ye.
Iko anapiganisha ni kondoo za Mungu.
Azobundisaka bapate na Nzambe.
Kama wewe una imani na utapigwa vita kila aina,
Soki oza na kondima, okozwa bitumba ya ndenge na ndenge.
ila Mungu iko pamoja na sisi.
Me Nzambe aza elongo na biso.
Amena.
Amen.
Nilikuwa namlilia tu achukue roho yangu.
Naza kolela kaka azwa motema na ngai, mpo nayebi naza mopaya na mokili, naza mopaya.
Juu najua niko mgeni duniani, niko mgeni, sio kwangu hapa.
Eza awa epa na ngai te.
Kwangu ni penye Yesu kwa ananitayarishia
Epa na ngai eza esika Yesu azobongisa mpo na ngai.
mahali. Ametueleza ninaenda kwa Baba kuwatayarishia.
Alobaki akei epa ya papa kobongisa mpo na biso.
Nasi tukishinda examen tuko emo,
Soki tolongi oyo examen toza na kati,
tutaikaa mahali pema, pasipokuwa magonjwa, pasipokuwa njaa, pasipokuwa fitina,
tokofanda esika malamu, esika maladi eza te, esika nzala eza te, esika koyina eza te,
pasipokuwa shida za kila aina.
esika problème ya nyonso eza te.
Ni mahali pa kumsifu, ni mahali pa kumtukuza.
Eza esika kokumisa, eza esika kosanzola ye.
Bwana apewe sifa.
Nkombo na Nzambe ezwa lokumu.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya, kondoo za Bwana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Amena. Njoo amena, tutamwelezea Mungu, hakuna kingine.
Nde tokoyebisa Nzambe.
Amena njoo inamtukuza Baba.
Amen nde ezokumisa Nzambe.
Amena inaonyesha kama ndani mwako kuna furaha.
Amen ekolakisa na kati na yo esengo ezali.
Amena inaonyesha manake kila kitu kiko tu shwari.
Amen ekolakisa eloko nyonso eza malamu.
Lakini kama unaona aliendeka, huwezi sema amen.
Soki omoni ekoki te, okoki koloba amen te.
Mimi nasema hivi, kama unajua matendo yangu ni mabaya kwako, usiseme amen.
Soki oyebi bizaleli na ngai eza mabe epa na yo, koloba amen te.
Kama unaona kweli niko mzuri, sema amen.
Soki omoni ke naza malamu epa na yo, oloba amen.
Lakini kama unaona kweli huyu mtu astahili, usikuwe naitika amen. Haleluya.
Soki omoni moto oyo akoki te, kondima te amen.
Leo tuna neno fupi,
Lelo toza na liloba mokuse,
uisikilize mzuri.
yoka yango malamu.
Wanaokuwa na Biblia tutayarishe Biblia.
Bao baza na Bible batangela biso.
Tunaenda kusoma Ezekieli.
Tokende kotanga na Ezekiel.
Mtusaidie, mimi macho hapa Biblia siwezi ona. Tunaenda soma Ezekieli 30.
Ezekiel 30,
Unaanza na 1 mpaka 7.
obandi na 1 17.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amena.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanangu, tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, pigeni makelele ya uchungu ule wa siku ile, kwa maana siku ile ni karibu, siku ile ya Bwana i karibu. Siku ya mawingu itakuwa wakati wa mataifa, na upanga utakuja juu ya Misri, na ziki itakuwa katika Kushi. Watakapoanguka watu waliowaua katika Misri, nao wataondoa wingi wa watu wake, na msingi yake itaporomolewa. Kushi na Puti, samahani, Kushi na Puti na Ludi na watu wote waliochanganyika na Kumbu na wana wa nchi ya Agano wataanguka kwa upanga pamoja nao. Bwana asema hivi, nao pia wanaoitengemeza Misri wataanguka, na kiburi cha uwezo wake kitashuka toka Migdoli hata Sewene, wataanguka ndani yake kwa upanga, asema Bwana Mungu. Nao watakuwa Ukiwa kati ya nchi zilizo ukiwa, na miji yake itakuwamo kati ya miji iliyoharibika. Amen.
Amen.
Nous lisons.
Mtakatifu wa watakatifu, Mungu uishe mahali pa kuinuka. Baba, jioni ya leo niko chini ya msalaba wako Yesu, nikikuja mbele watoto wako na neno hili Baba ulionipa kwa rehema na upendo wako Mungu. Sio bure neno hii kukuja ndani ya kundi letu, sio neno hii kutoka tu bure kwa mataifa atakalolisikia. Mungu, una shabaha ya watoto wako, una shabaha kwetu sisi. Baba, ubarikiwe, utukuzwe. Acha Roho wako Mtakatifu akalipage mafuta. Acha Roho wako Mtakatifu asimame katika roho ya kila umoja. Usimwachie adui shetani nafasi ya kutia giza wala kufunga masikio ya watoto wako asisikie neno hili. Mungu, jitukuze Baba, jitukuze kwa muda wako. Acha uonekane kati yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Neno leo nasema lia,
Liloba na lelo elobi lela.
lia kwa uchungu,
Lela na bololo.
jitupe mbele ya Bwana
Mibwaka na se ya Nkolo.
ili uokolewe na jamaa yako,
Po ozwa lobiko na famille na yo.
ili uokolewe na jamaa yako.
Po ozwa lobiko na famille na yo.
Usione mambo iko inakuja,
Komona makambo ezoya,
unajua ni maendeleo.
ozomona eza kokende liboso.
Ndiyo, ni maendeleo.
Solo eza kokende liboso.
Lakini kama uko naomba Mungu,
Mais soki ozobondela Nzambe, na ngolu na Nzambe akolakisa.
kwa rehema ya Mungu atakuonesha kilio yenye iko inakuja mbele,
Kolela ezoya liboso.
kilio yenye iko inakuja mbele, ziki yenye iko inakuja mbele.
Kolela ezoya liboso. Kolela ezoya liboso pasi.
Mtoto wa Mungu, sana neno hili nijia,
Mwana na Nzambe. Tango liloba oyo eyaki epa na ngai,
nilisikia mimi peke yangu uchungu,
nayokaki epa na ngai bololo.
na kupitia mambo nimeona usiku.
Na koleka makambo namoni na butu.
Kweli tulie mbele ya Mungu,
Solo tolelela epa na Nzambe.
tujutie,
Toyoka pasi.
tulilie familia yetu iokolewe,
Tolela mpona bafamille na biso ezwa lobiko.
tulilie familia yetu iokolewe,
Tolela bafamille na biso ezwa lobiko.
tulilie kondoo za Mungu zenye ziko nje ziokolewe.
Amena. Tolela mpona bapate oyo eza libanda bazwa lobiko.
Sikia uchungu kuona watoto wa Mungu wanahangaika mdunia,
Yoka pasi komona bana na Nzambe bazongaika na mokili.
na neno la Mungu linasema fimbo inakuja,
Liloba na Nzambe elobi fimbo ezoya.
kiama kinakuja, wingu ya giza inakaribia.
Kolela ezoya. Amapata ya molili ezoya.
Sijui utasema nini mbele ya Mungu.
Nayebi te soki tokoloba nini liboso na Nzambe.
Jamani, nimelia usingizini,
Nalelaki na pongi.
nimelia usingizini,
Nalelaki na pongi.
nimekosa tukimbilie wapi?
Nazangaki tokimela wapi.
Nimejiuliza,
Namitunaki
yaani fasi ya nuru inabakia ni kidogo,
esika ya pole etikali ka moke.
fasi ya nuru inabakia ni kidogo.
Esika ya pole etikali ka moke.
Giza iko inakuja huko juu
Molili ezoya likolo na banzete
na miti na vitu vya maajabu.
na makambo ya bikamwa.
Sijui tutaweza,
Nayebi te soki tokokoka.
sijui kama tutaweza.
Nayebi te soki tokokoka.
Bila Yesu tutaweza.
Soki Yesu te tokokoka te.
Nimelia, namweleza Mungu, kumbe njoo hivi,
Nalelaki. Nayebisaki Nzambe nzoka eza boye.
kumbe njoo vitu viko vinakuya.
Nde yango makambo ezoya.
Tuko tunaona ni nuru Baba,
Tozomona eza polele.
kumbe ni giza iko najificha.
Nzoka nde eza molili ezomibomba.
Mtoto wa Mungu, jililie,
Mwana na Nzambe milela.
lilia kanisa la Bwana,
Lela mpona eglize na Nkolo.
giza inakaribia.
Molili ezoya pene.
Lia Mungu akuokoe.
Yebisa Nzambe abikisa yo.
Niliona hiyo neno usiku,
Namonaki liloba wana na butu.
nasema Yesu peke yako utusaidie.
Nalobaki Yesu ka yo moko misunga biso.
Ya, sijui naweza pimanisha hiyo giza namna gani, giza ilikuwa inatembea.
Nayebi te molili yango nakoki komeka yango ndenge nini.
Sijui kama mlishaka tembea kwenye Tanganyika wakati inatomboka kabisa,
Nayebi te soki bosi botamboli esika ya mai ezotomboka.
juu mawimbi na kuyaka kushindia hata hii nyumba.
Oyo
Mbonge.
Mbonge yaka koleka ata ndako oyo.
Kweli nilikuwa naona hiyo giza iko inaenda inazunguruka hivi sasa vile mawimbi.
Nazomona molili yango ezotourne boye, mbonge yango.
Fasi mingi ilishakuwa ni giza mdunia.
Esika mingi esi ekomi molili na mokili.
Giza ilishatawala.
Molili esi etondi esika nyonso.
Giza inabeba sehemu kubwa.
Molili ezwi esika ya mingi.
Tunabakia na sehemu ndogo tu ya nuru.
Totikali ka na place moke.
Na kama tunabakia na ile sehemu,
Soki totikali na place moke yango,
ni wakati wa siku kumulilia Mungu.
eza ntango ya kolela Nzambe.
Ni wakati wa siku kumulilia Mungu.
Eza ntango ya kolela Nzambe.
Kumwelezea Baba tusamee.
Koyebisa Nzambe ayokela biso mawa.
Kumwelezea Baba tuokoe.
Yebisa Nzambe abikisa biso.
Sana tena kuomba Mungu.
Ntango naye kobondela Nzambe,
Napata hii neno kwa Ezekieli,
naye kozwa liloba yango na Ezekiel,
nilisikia moyo umevunjika.
nayokaki motema na ngai ebukani.
Nasema Mungu tusamee.
Nalobi Nzambe limbisa biso.
Usijivune asema uko na agano ya Mungu.
Komipeta to ete oza na promesse na Nzambe.
Eske unaenda sawa sawa na agano ya Mungu?
Solo ozotambola kolanda liloba na Nzambe.
Unaenda sawa sawa na agano ya Mungu?
Ozotambola kolanda promesse na Nzambe.
Juu dunia tunakuwa
Po mokili oyo toza nango,
kujua watoto wa Mungu na watoto wa shetani ilishakuwa haiwezekani.
koyeba bana na Nzambe na bana na Satana nano ekoki lisusu te.
Juu si wote tunaenda sawa sawa,
Biso nyonso tozotambola ndenge moko, kolata ndenge moko, komitia ba maquillage ndenge moko.
kuvaa yetu sawa sawa, kujipamba sawa sawa. Na wazia tu sama ni ulimi tu tunapishana.
Ntango mosusu lolemo nde tokeseni.
Lakini tukiangalia mavazi ya leo ya Wakristo,
Mais soki totali bilamba ya Bakristo,
tukiangalia mwangalio wa nje,
soki totali libanda,
ni kumlilia Mungu.
eza kolela Nzambe.
Niliogopa
Nabangaki
kusikia neno inasema hata wewe mwenye uko na agano,
même ata yo oza na promesse,
hata uko katika agano,
ata oza na kati ya promesse, okobatama, okobetama.
utapigwa, utapigwa sawa sawa na wale walimwasi Mungu.
Lolenge bao batiaki tembe na liloba na Nzambe.
Juu ya nini utapigwa, mtoto wa Mungu?
Mpona nini okobetama?
Kwa sababu haendi sawa sawa na Mungu.
Mpo ozotambola ndenge liloba na Nzambe elobi.
Usijivune kusema wewe uko mtoto wa ahadi.
Kolobaki nga naza mwana ya elaka.
Kweli uko mtoto wa ahadi, unampendeza Mungu?
Solo oza mwana elaka, ozosepelisa Nzambe.
Mimi najiuliza kila wakati, mimi nampendeza Mungu?
Solo ngai nazomituna, nazosepelisa Nzambe.
Na wewe jiulize, unampendeza Mungu?
Yo mpe mituna, nazosepelisa Nzambe.
Kiama hiki kikikuya, utasimama?
Soki etumbu oyo ye nakotelema, Nzambe alobi, loba, sakola mpona bana na ngai.
Mungu anasema, tabiri, elezea watoto wangu, hukumu inakaribia.
Jugement ezali, ezoya.
Hukumu inakaribia.
Jugement ezoya.
Hukumu inakaribia.
Jugement ezoya. Oh Yesu.
Niliyoyaona usiku ni hatari.
Kolela oyo namonaki na butu eza matati.
Tumulilie Mungu.
Tolelela Nzambe.
Hatujui hukumu iko na kuya ni ya nini.
Toyebi te soki jugement ezoya eza ya nini.
Hatujui kama ni magonjwa yenye itapiga watu wamalizika, tujui.
Toyebi te soki eza maladi ezoya kobeta bato nyonso, nayebi te.
Juu niliona katika ile giza
Ntango namonaki na molili yango,
muna miti,
na banzete,
muna manyoka, kuna masatu, maana vitu vya ajabu ajabu,
banyoka, biloko ya matata matata,
kuna vifulusi fulusi,
eza na bakolikoli.
si vijui ni vifulusi gani.
Nayebi te soki eza bakoli ya nini.
Namwelezea mama yangu, mama,
Nayebisi mama na ngai,
tunaikaa katika nchi tunasema kweli tuko katika nuru,
toye na mboka tolobi toza na kati ya pole.
kumbe njo giza kubwa inatafuta angukia mainchi hivi.
Nde yango molili elingi ekwela mboka bamboka oyo boye.
Hii giza yote kiangukia katika hii nchi,
Soki molili ekweli bamboka oyo, nani akobikisama?
nani ataokolewa? Nikasema we giza nilishakujua,
Nalobi yo molili na se nayebisi yo.
we giza Kujua.
Yo molili nasi nayebisi yo.
Unajifanya kama vile watu waone ni mvua inatanyesha.
Ozomisala lokola bato bazomona te, lokola mbula elingi enoka.
Juu watu wengi wanasema mvua ni baraka,
Mpo bato balobaka mbula eza mapamboli, nzoka nde ozomibomba.
kumbe unajificha. Uko nakuya na giza ya hatari,
Ozoya na molili ya matata,
uko nakuya na vitu vya kuangamiza watu, uko nakuya na vitu vya kuua.
ozoya na makambo ya kobebisa bato, ozoya na makambo ya koboma bato.
Tulilie watoto wa Mungu, Mungu,
Tolela bana na Nzambe,
ili Mungu atuepushe,
mpo Nzambe abatela biso,
ili atulinde na familia yetu.
mpo abatela biso na bafamille na biso.
Hakuna mwingine atakayetulinda,
Eza na mutu te ya kobatela biso, eza ka Nzambe.
ni Mungu peke yake. Kama unajua Mungu alilinda Noa na familia yake,
Ndenge oyebi ke Nzambe abatela Noe na famille na ye,
jiangalie na wewe.
yo mpe mitala.
Mungu akicha kutuma malaika
Soki Nzambe aye, soki atindi baange na ye,
bakukuta uko mtoto wa Mungu,
bakokuta yo oza mwana na Nzambe. Amen.
utachungwa na Baba.
Okobatelema na papa.
Jua kuna mahali tutakimbilia.
Toza na esika moko te tokokimela.
Yeye anasema kila kitu kitafanyika duniani.
Ye alobi makambo nyonso ekosalema na mokili, bitumba ekozala, nzala ekoya,
Vita itakuja, njaa itakuja, mafuriko ya maji,
mai ekoetonda, mabe ya ndenge na ndenge, me baoyo ya ngai nakobatela bango.
uchafu wa kila aina, lakini walio wangu nitawachunga.
Amen.
Usijiangalie kusema nimeshaka mtendea Mungu mabaya sana,
Komitala koloba nasi nasalela Nzambe mabe mingi,
mpaka leo naendelea kutendea Mungu mabaya.
ti lelo nazosala mabe.
Yeye ni baba wa huruma.
Ye aza papa ya mawa, aza papa ya mawa.
Yeye ni baba wa huruma. Kama natutumia neno hii kusema giza inakuja, fimbo inakaribia,
Soki atindeli biso liloba oyo, koloba molili ezoya, nzete ezoya,
ni kukuelezea mtoto wake usimame
koyebisa mwana na yo, mwana na ngai kotelema,
juu usije kusema hakusemaka.
mpo koya koloba ke ye aloba te.
Hata vile tunachanganyikiwa na manabii wa uongo leo,
Ata lelo tozwi ba profete ya lokuta lelo, me ya solo bazali, me bayebani te.
lakini wa kweli wako na wajulikane. Wa kweli wako.
Baoyo ya solo bazali.
Tukwe tunatia tu kuomba Mungu.
Tobanda totiaka kobondela Nzambe.
Unaposikia ujumbe unakuja,
Soki oyoki message ye, bondela.
omba mtoto wa Mungu. Kama kuna nguvu ya kufunga funga.
Soki oza na makasi ya kokanga-kanga,
Sikia mwenye alisema, usikie ule mwenye alisema,
pardon, yoka oyo alobaki, kotala ye te, tuna nano Nzambe.
usimwangalie yeye. Uliza kwanza Mungu, Baba, hii message nakuya
Papa, message oyo ye eza ya yo
ni ya kwako wala ni watu wadanganyifu?
ou bien eza bato ya lokuta?
Mimi nakuwa napenda pastor mwa Tanzania
Nalingaka pasteur moko ya Tanzanie alobaka
anasemaka hivi, kweli tuko wenye dhambi, tuko wengi,
toza bato ya masumu mingi,
kondoo za Mungu mnahangaishiwa,
mapate na Nzambe bazotungisa biso, bozoyeba te ya malamu mpe ya mabe aza nani.
amjue tena wa mzuri ni nani, wa mubaya ni nani. Kumbe ni mzuri kukuwa mnatia zamu ya kumuomba Mungu,
Eza malamu, ebongi kotelema nzinzi mpona kobondela,
kuuliza Mungu, Baba, hii nyumba niko naenda huko,
kotuna Nzambe, eglise oyo nazokende ozali.
juu msihangaike hangaike.
Amen. Mpo koangaika te.
Juu wakati uko nahangaika leo hapa leo hapo, utaenda kudanganyiwa,
Ntango ozongaika lelo awa, lobi awa, lobi kuna, okokende kokosama,
utaenda kuingia na Freemason juu kuhangaika na shida za dunia.
okende kokota kutu ata na bafirmasone mpo bapasi ya mokili.
Inapaswa kusimama fasi moya,
Ebongi kotelema esika moko, komitala.
kujiangalia. Hatukuona fasi Ayubu alihangaika,
Totalaki esika Jobe akende kongaika,
njoo alikosa kila kitu.
azangaki nyonso.
Lakini mtoto wa Mungu tusimame fasi moja.
Me bana na Nzambe totelema esika moko.
Hatuko kule, lakini tuko kwa kusema giza na kuja.
Toza kuna te, me toza esika tolobi molili ezoya.
Tulie, tumulilie Mungu, yeye ni wa huruma.
Tolela Nzambe, tolela Nzambe, ye aza ya mawa.
Tunaenda kusoma mwenye kuna Biblia, tusomee Mezali
Totanga na Proverbe
16:5.
16, 5.
16:5.
Ndiyo.
Inasema hivi: kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika atakosa thawabu. Amen.
Amen.
Tout cœur hautain est en abomination à l'Éternel, certain il ne restera pas impuni. Amen.
Unasikia Biblia nasema hivi, kila mwenye moyo wa kiburi
Nyonso oza na motema ya lolendo,
utakosa thawabu ya Bwana.
okozanga eloko kouta epa na Nzambe.
Juu unaweza pia kuangukia kumoto
Okoki kokende kokweya na moto mpona lolendo.
juu ya kiburi yako. Mungu anaweza kuwa iko anakutumia ujumbe
Ntango Nzambe azotindela yo message,
uko nakamata tu nasema babongo bongo bale,
ozoloba ate eza lokuta, bazoloba lokuta.
babongo bongo bale, lakini kukamata muda wa kuomba
Kozwa ntango ya kobondela, ozokoka te.
unashindwa. Lakini mambo mengine tunaikalia,
Ma mosusu tozofandela,
mambo mengine tunaikalia, mahistoria ya mamedia tunaikalia,
misusu tozofandela, bahistoire ya mamedia tozofandela, me ata ngonga ata 2 minutes,
lakini hata dakika mbili juu mimi najua Mungu wangu namuitaka ni baba wa mbio mbio,
mpo nayebi Nzambe, nabengaka ye papa ya nokinoki,
baba wa mbio mbio.
papa ya nokinoki.
Kumbe ukifungua tu roho unamwelezea tu maneno mawili,
Soki ofongoli molimo, oyebisi ka makambo mibale, akolakisa
atakuonesha mambo tu mawili.
maloba mibale.
Usingoje kumaliza pumzi yako ukapaza masauti mpaka nyumba ibomoke.
Kozela te obenga olekisa mpema na yo te, fongola molimo na yo, makambo mibale kaka akoyoka.
Fungula tu roho, mambo tu mawili atasikia. Juu Yesu ametuonyesha, alikuwa anamwelezea tu Baba bariki,
Mpo Yesu alakisi, azali kolobaka papa pambola, mpe esalemi.
na inatendeka. Pona, na anapona.
Bika, abiki.
Juu ya ni imani.
Eza kondima mwana na Nzambe.
Mtoto wa Mungu, moyo wa kiburi
Molimo ya lolendo
inakusaka thawabu.
ezangaka eloko kotepa na Nzambe.
Tutoshe kiburi ndani mwetu.
Tolongola lolendo.
Wale biko wanasema sema, sie njo tunaombaka tu, mie tu njo naombaka tu, mambo yabo ile siwezi ifuata.
Bao bazolobaloba, biso nde tobondela, ngai nde nabondela, oyo ya bango nakolanda te.
Hii ni wakati wa kutia kazi yote ya Mungu mkazi.
Eza ntango ya kotia mosala na Nzambe activité.
Amen.
Amen.
Tutafute Mungu kwa kweli.
Toluka Nzambe ya solo.
Giza inakuya, nani atakayetusaidia?
Molili ezoya, nani akosunga biso?
Na mwenye kushusha hiyo giza ni Mungu,
Na oyo akokitisa molili, molili yango eza Nzambe, eza Satana te.
sio shetani. Hakuna kitu kenye shetani kwa anafanya.
Eza na eloko Satana azosala te.
Kazi ya shetani ni kupoteza kondoo za Mungu.
Mosala ya Satana kobungisa ka bana na Nzambe.
Anapenda watu wapotee,
Alingi ka bato nyonso babunga,
lakini juu ya hukumu ni Mungu peke yake.
me mpo na jugement eza Nzambe.
Juu Mungu iko anaona mwanadamu ni nani.
Mpo Nzambe azomona ekelamu aza nani.
Juu ukisoma hata katika Mwanzo
Soki otangi na Genèse,
utaona Mungu alilia juu ya kumuumba mwanadamu.
Nzambe alelaki mpona kokela nani mutu.
Sasa ukiona gisi machukizo iko na zidi,
Soki ndenge ozomona kobebisama ezotondisa,
maana yake tunageuza
tozo renverser
dunia, tunaigeuza.
mokili, tozobalola yango.
Yenye tulijua ni mabaya
Oyo toyebaki mabe ekomi malamu, malamu ekomi mabe.
inakuwa mema, mema inageuka mabaya. Haiko vile watoto wa Mungu.
Eza boye te.
Angalia hata hapa wa refugee wenye kupata makaratasi.
Atala ata oyo baoyo barefugie bakozwa papier,
Ukiona wale wajomba wenye hatutasema, wale wajomba wenye hatuwezi sema,
pardon, bao tokoki koloba te,
wanapata karatasi kwa dakika.
bazwaka papier na heure nyonso.
Lakini ukiona baba na iko na mke wake na watoto,
Soki omoni papa na mama baza na bana,
kupata karatasi ni vita.
kozwa papier eza bitumba,
Kupata karatasi yao ni vita.
kozwa papier na bango eza bitumba,
Kupata amani yao ni shida.
kozwa kimia na bango eza pasi.
Lakini
Me bao wana,
wale wadada wetu
bao basere na biso,
hey!
Kumwezi mwa iko na karatasi kumkono.
Na sanza moko aza na papier.
Uko na akili mtoto wa Mungu.
Oza na mayele.
Atuseme yote.
Toloba, tokoki koloba nyonso.
Lakini acha roho wa Mungu akuelezee.
Mais ye molimo na Nzambe asolola na yo.
Njo ujue kama giza
Mpo oyeba molili esi ekonza.
imetawala. Wewe unaweza kosa kazi, lakini kuna magrupu yenye haiwezi kosa kazi.
Yo okoki kozanga mosala. Eza na bagroupe bakoki kozanga mosala te.
Kama uko tu msehemu yao
Soki oza na kote na bango, okoki kozanga mosala te.
hauwezi kosa kazi. Utakuwa tunapata kazi kwa sababu uko katika ngambo yao.
Okobanda kozwaka mosala mpo oza na kote na bango.
Pale njoo ujue tuko tunaenda wapi.
Nde ekoki koyeba tozokende wapi.
Tulilie Mungu tukingani na wakati.
Tolela Nzambe. Toza nano na mwa ngonga.
Kama vile alinionyesha kwenye usingizi,
Ndenge alakisaki nga na pongi,
tuna kaparti kadogo kanuru.
toza na partie moke ya pole.
Mnajua kwa papa Bodo kwa ikalaka pa chuku ko Coupe Forum Cosmo
Boyebi esika papa moko azala kofanda na
kwa Jalike tuseme.
epai ya Jean-Luc.
Pale njo fasi yenye nilikuwa kuile barabara karibu ya Jalike,
Na esika wana nde nazalaki pene ya epai ya Jean-Luc na kupu wana,
kuko kupe pale parti ya pale njo niliona kukingali kanuru kadogo,
partie ya wana nde yango namonaki ka mwa éclairage moke, mais esika nyonso ezalaki molili.
akini ngambo zote giza. Make kafasi kadogo njo kulikuwa ile wingu ya giza yashuka paka chini.
Nde esika wana namonaki kaka nani molili etondisami wana.
Tuombe Mungu.
Tobondela.
Sijui kama ni nini itafika katika hii sehemu tukwemo.
Nayebi te soki nini ekokoma na oyo ekote tozali
Sijui katika mainchi hizi tu nini itafika.
na bamboka oyo tozali na kati, toyebi te nini ekoya.
Na ilipenda niseme kufuatana na neno nilipata.
Nalingaki naloba ngo kolanda liloba oyo nazwaki,
Juu niko na ikaa niko na ifafanua na ishindwa.
mpo ntango nazofanda nazo raisonner mpo na yango, nakoki te.
Mimi napendaka niseme
Nalingaka naloba
juu kitu kikia kutendeka
mpo eloko koya kosalema,
nisidaiwe tena na Mungu.
nasilisa niongo epai na Nzambe.
Juu najua nilipataka fimbo Kinshasa
Nazwa fimbo na Kinshasa
juu ya kukosa kuelezea Pastere Mboyo maneno yenye Mungu alinionyeshaka.
mpo kozanga koyebisa pasteur mpona makambo Nzambe ayebisa ngai.
Juu hatuyuwake kama ni Mungu anasema na sisi tunajua tu ni ndoto wa ndugu zangu.
Toyebaka te soki Nzambe nde azoloba, tolobaka, tokanisaka kaka ezaka ndoto.
Mimi nilikuwa nikilota
Ntango naza kolota,
na elezea tu wenzetu wenye tulikuwa tunafanya nao jeûne prière.
nasololi kaka na bao tozala kosala bango prière.
Kumbe Mungu alikuwa anataka wale njoo niwaelezee.
Nzambe azala kolinga te nasolola na bao wana.
Mungu alikuwa anapenda niende kwa yeye peke mwenye neno.
Nzambe alingaki kaka nakende wana esika mutu mokolo liloba.
Na nikisema juu ya Pastere Mboyo,
Soki nalobi mpo na pasteur Mboyo,
wenzangu wananielezea Mama Philo, pastere anakupendaka, ukienda kumuelezea kwa Mswahili atakuchukia.
soki okei koloba mpo na pasteur yango mpe pasteur yango alingaka yo, mais soki okei kosolola na ye, oza moswahili, akoyina yo.
Juu ataanza sema mama Waswahili na mambo yao wanaanza tena.
Akoloba ke omoni baswahili babandi na maloba na bango.
Basi ilikuwa inanifunga kisa kumkaribia pastere nashindwa.
Nga mpe na ndenge ya kokende epai pasteur nakoka te.
Na ilikuwa ni probleme tu ya kukaribisha wageni kukanisa kuhubiri.
Ezalaki kaka problème ya koyamba bapaya koteya.
Ilinipatia shida.
Epesanga mpasi.
Wakati mke wa pastere anakufa,
Ntango mwasi ya pasteur akufi,
ilinipa shida mimi.
epesanga mpasi.
Niliibiwa,
Bayibaki nga,
nilichanganikiwa.
nazwaka confondu.
Paka rafiki yangu moja
Ti moninga na ngai
kwa kunipenda
mpona kolinga ngai
aliingia siku tatu ya jeûne bila mimi kujua.
akota na 3 jours na mabondeli sans que nayeba.
Juu niko nalia, nasema namkosea Mungu nini?
Mpo nazolela, nayebisi na mituni nazozangela Nzambe nini, nayebi te.
Sijui. Kila kitu nakifanya naona niko mzuri.
Nyonso nazosala nazokanisa naza malamu.
Lakini mwenzangu tulikuwa tunapanga lupango moya,
Mais moninga na ngai tozala kofanda na ye Lopango moko.
Shida yangu ilimpatia machungu.
Pasi na ngai etiaki ye bololo.
Kweli Mungu ambariki Davote maliko.
Nzambe apambola ye sere ya ngai.
Kukuwa na rafiki anayemjua Mungu
Kozala na moninga oyo ayebi Nzambe
inaletaka furaha,
elekisaka esengo, epesaka moto makasi.
inapatiaka mtu nguvu. Juaze mtu anaenda kufunga siku 3 nje juu yangu,
Moto akei kokanga mabondeli libanda mpo na ngai, nayebi te.
sijui. Mimi niko tu mwambiasi yangu ya kuimba tu,
Ngai naza na lolenge na ngai koyemba,
hatombake naye kanisa moya,
tobondelaka na eglise moko te,
lakini yeye alienda kulilia Mungu juu yangu,
me akende kolela Nzambe mpo na ngai.
na Mungu akamweleza,
Me Nzambe asolola na ye,
wewe muulize Filomeno
kende otuna Filo
juu ya nini anaenda kwenye soko kumwanga habari zangu.
mpo na nini akendaki na zando kokende kotia maloba na ngai na epai ya bato.
Mbona nini akie kupanza sango na ngana kati ya watu?
Ah, yango wana.
Anaona sasa vile mimi nakuwa mwenda wazimu katikati ya watu.
Sikoyo azomona nga lokola liboma.
Mtu aliboma. Anaona naenda kuimeza. Unajua Mungu alinionyesha hivi juu ya pastor.
Azomona nazokende na mesa oyo Nzambe alakisaki nga mpo na pasteur.
Anaona niko nazunguruka soko pale ni hubiri, niko naenda nasema Mungu alinionyesha juu ya pastor hivi na hivi.
Olie nateya, nazokende kolobaka Nzambe alakisaki nga mpo na pasteur boye.
Anatia mikono mkichwa.
Atie maboko likolo na mutu.
Anasema siri ya pastor iko ya kumwanga msoko.
Secret ya pasteur eza ya kosopana na zando te.
Akashtuka,
Asituki,
akaeleza pastor wake.
ayebisi pasteur na ye.
Pastor wake akamueleza, ndio muulize kama kuko habari ya pastor alisemaka msoko.
Kende otuna ye, eza na message ya pasteur aloba yango na zando.
Naye akajua vile mimi nachuuzaka msoko, manake saa mwani kweli.
Ana ye mpe ayebi ke ndenge nakenda koteka biloko na zando, donc eza solo.
Akakuja akanieleza.
Aye koyebisa ngai.
Nikamweleza hapana.
Nalobi te.
Isipokuwa tu nasemaka mkikundi tunaombaka nayo.
Apa nalobaka na groupe oyo tobondelaka.
Juu tuna kikundi yetu ya siri.
Tozalaka na groupe na biso ya secret.
Tunaombeaka kanisa bila watu wengi kujua.
Tobondelaka eglise sans que bato nyonso bayeba.
Sasa na mimi nikilala nikiona kitu nasemaka mkikundi.
Soki nalali namoni eloko nalobaka na groupe.
Kweli kama ni jole pastor, kweli nilisema mkikundi.
Soki eza mpona pasteur yango nalobaki na groupe.
Njo nilienda kwa pastere,
Nde yango nakenda na pasteur,
nikaenda mlomba pastere wangu Mboyo msamaha.
nakei kosenga pasteur na ngambo bolimbisi.
Nikakuta na iko na vita na wapastere wengine.
Nakuti mpe aza na bitumba na bapasteur mosusu.
Ye naye roho iko namuelezea sipokee tena bageni kwa kuhubiri mkanisa.
Ye mpe molimo ezoyebisa ye ayamba te bapaya mpona koya koteya.
Asiite tena watu wa kutoka nje kwa kufanya maseminari mkanisa.
Abenga bato te kouta libanda koya kopesa baseminaire.
Akafurahi sana nilileta ile habari.
Asepeli mpona na ye na message yango.
Akasema hii neno ingekuwa wazee wa kanisa biko hapa, Mungu wangu sijui ningefanya aje.
So alobi soki bapaka ya lingomba bazali awa, nayebi te soki nalingaki nasala ndenge nini.
Kulikuwa tu mmoja
Ezalaki mutu moko
pastere, nikapiga magoti akaniombea
pasteur anabeti mabolongo, pasteur abondeli mpo na ngai.
na nikapata kimya.
Nazwi kimia, nazwi kimia.
Kweli nikapata kimya. Sijui kama ningetembeaka na ile laana singefika hapa.
Nayebi te soki natambola na malédiction yango, nayebi te soki nalingaki nakoma kotoyi.
Ndio maana napenda nikuelezee leo.
Nde yango nalingaki nayebisa yo lelo.
Ndio maana napenda nikuelezee mtoto wa Mungu.
Nde yango nalingaki nayebisa yo.
Tuombe.
Tobondela.
Sijui nini iko nakuya.
Nayebi te nini ezoya.
Tuombe.
Tobondela.
Tumulilie Mungu.
Tolela Nzambe.
Tuangalie mahali tulishaangukia.
Totala esika tokweyaki.
Tumuombe Mungu msamaha ili huruma yake ituzunguke.
Tosenga Nzambe bolimbisi. Mpo mawa na ye etonda biso.
Huruma yake ituzunguke.
Mawa na ye ezinga biso.
Yaani Baba wa huruma atatupokea.
Aza papa mawa, akoyamba biso.
Atatupokea.
Akoyamba biso.
Atatupokea.
Akoyamba biso.
Usijiangalia sema tulishamkosea mingi.
Kotala kene nasi nazangeli Nzambe mingi.
Anasema hukumu iko nakuya.
Alobi jugement ezoya.
Niko napiga.
Azobeta.
Iko anapiga.
Azobeta.
Iko anapiga.
Azobeta.
Jiangalie mtoto wa Mungu.
Mitala.
Jiangalie.
Mitala.
Hii kiama iko inakuya.
Oyo jugement ezoya.
Ikifika,
Soki
utaokolewa?
Okobikisama?
Mungu atusaidie.
Nzambe asunga biso.
Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Baba katika
Sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza niwaambie. Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diploma ya Bwana ni kujitenga na dhambi. Kumtumikia Mungu hailombi certificat, kumtumikia Mungu hailombi diplôme. Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplôme ya Mungu ni kujitenga na dhambi. Sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza niwaambie. Sikiliza.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.